Habari bro, Kwa jina ni nani?
Salama sana. Naitwa Varsity na mi ni mkaaji wa Njokerio.
Okay. So Varsity ni jina ya biashara, sio?
Na hiyo ni ya biashara, ni ya biashara hiyo.
Okay. So wewe ni mkaaji wa Njokerio na tunaelewa kwamba Njokerio ni business center muhimu sana ambayo inasaidia wanafunzi wetu wa chuo kikuu, sio?
Ndio.
So hapo nyuma tumeweza kuona kwamba waajiri wa chuo kikuu waliweza kuitisha mgomo wakidai kwamba kuna pesa ambazo serikali haijawalipa na lazima iwape ndio waendelee na wewe kama mwanabiashara hapa Njokerio, na tunavyoelewa wanafunzi wa university wanategemea sana pia huduma yenu hapa ya kibiashara, sio?
Kazi.
So vile waadhiri waliitisha hii mgomo, wanafunzi wengi wameweza kusambaratika, wameenda nyumbani, hata wengine hatujui wako wapi, wanapia watu hatujui, unaona? So inaweza kuwa imeadhirisha vipi biashara yenu nyinyi kama wafanyabiashara biashara?
Ndio. Kwa saa hii kuna vile biashara imerudi chini juu wanafunzi huwa wakiwa hata capital ya kazi inapatikana, lakini saa hii kulingana na venye wameenda nyumbani,
Yes. Yes. Okay. Yes.
tunaona mambo mingi imebadilika Njokerio.
Okay.
Hata ukiangalia weather ya Njokerio imerudi chini juu nao hawezi kubali kukaa shule, wengine wameenda nyumbani.
Yes. Yes.
Sasa inategemea na mwenye amezoea kukaa kufanyia kazi Njokerio ndiye anaibidi avumilie.
Yes. Yes.
Mwenye amekuja akiwa mgeni Njokerio hawezi afford kukaa Njokerio.
Kwa sababu nyinyi at least mmekaa muda mrefu, mnaelewa vile huwa kunaenda, the ups and downs, eh?
Yes. Sisi tumeelewa, tumezoea zoea kukaa Njokerio.
Yes.
Sasa inabidi tuvumilie mpaka hiyo wakati yenye mambo itakuwa iko salama, itarudi kawaida.
Itarudi kawaida. So lakini waweza himiza nini? Unaona jambo, unaweza himiza nini serikali ama wasimamizi wa vyuo vikuu? Manake hii mgomo sio wa Egerton peke yake, ni Kenya yote. So wewe kwa maoni yako wewe kama unaona, maanake pia tuwaelewa hii serikali ni ya mahustler, vile walikuwa wanatuambia, sio?
Ni kweli, ni kweli.
Na nyinyi ni hustlers, unaona majaribu ku hustle hapa na pale kuona at least kujihudumu kimaisha. Wewe wanaweza himiza nini serikali?
Tunaomba serikali iangalie kwanza walimu sana, juu wao ndio wanafanya au ndio wameshikilia pakubwa kwa kufanya economy ikue juu, juu venye wanafunzi wakiwa shule, sisi kama watu wa community
Okay. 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 Yes. Mnaweza at least kujimudu at least.
tunajiinua kidogo, lakini wanafunzi wakisambaratika hivi, sisi wote tunalia.
Sure. Okay.
Sasa tunaomba serikali tuangalie hapo sana, juu sisi peke yetu tunaumia, mpaka kulipia watoto school fees inakuwa ni balaa ingine sasa.
Okay. Watoto wenu pia nyinyi, sio? Pia nyinyi mko na watoto, mko na majukumu zingine, sio? Kwa hivyo hii situation ikiendelea, vitu nyingi sana zitasimama, si ndio?
Ndio, lazima ziharibike, ndio.
Kwa hivyo your plea to the government is that it should Sawa.
Tuangalie sana.
Tumeshukuru na asante sana na tuna hope kwamba malalamishi yenu itasikizwa na serikali na hivi punde kila kitu tarejea sawa.
Si hata sisi tunaomba musukume maneno.
Sawa. Asante sana.
Nimekubali.
Haya. So bro, kwa jina ni nani?
Kwa jina naitwa Godfrey Opio.
Geoffrey Opio.
Yes.
Okay, wewe ni mkaaji hapa Njokerio, sio?
Mimi ni mkaaji pia ni mwanabiashara.
Okay. So wewe wahusika na biashara gani hapa Njokerio?
Mimi niko na hoteli hapa Njokerio.
Okay. Na unajua vile tunaelewa hii Njokerio, unaona as a business center inasaidia sana wanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton, sio?
Yes. Ndio.
Wanakuja huku kupata services hapa na pale hapa na pale, kama for example vile umesema hoteli yako, sio?
Ndio.
So some time back, if you can remember, lecturers called for a strike, isn't it?
Yes. That's true.
And after several days of the strike, students became idle, they became frustrated, and some started going home.
Yes.
And even as we talk now, almost 90% of the student population has deserted the university.
Yes. Yes.
So how has it affected you as a business person? Eh?
For real, it has affected me seriously. Like when I was starting business, there was a lot of students. Now that they are on strike, lecturers are on strike.
Yeah, yeah,
Like I can't even get the income and hii biashara ndio nategemea to pay this rent.
yes, yes,
So unaona wanafunzi wengi wameenda nyumbani.
yeah, mm-hmm.
So I just want to urge government,
Yes,
they can pay lecturers So we as Gen Zs, we are suffering because we don't want to idle there because we can engage ourselves into risky activities. So being with the hotel inatusaidia sana. But serikali kosa kulipa lecturers, tunaumia sana. Kwa sababu unaweza pata day one tunaweza kuwa na 100 customers, but for now unaweza pata customer wa kwanza anakuja kitu kama saa 6, saa 8, unapata chakula mingi sana hazijauzwa.
Inaenda to waste, sio?
Unapata ni waste sana. Tunaenda tunalipa rent, tunanunua stock, stock haziendi because students wengi hata sahii wamebaki 10%. Now, you can't say that you wanna feed 10% because in this Njokerio there's a lot of hotel and hotel cannot depend on 10% of the students that are remaining in school. So we as investors tunaumia sana, tunaumia sana kabisa. So we just want to tell president ama mwenye amehusika na hii kitu, tunaumia sana, tunaumia sana kabisa kabisa because we don't know how we gonna pay this rent because when tunategemea wakuja kule hawako, so hatujui tunaenda kuuzia miti ama tunaenda kuuzia kina nani. So it is affecting me, not only me but a lot of people.
All other nini business people around.
All business people that are around in universities ina affect sana because unaweza pata hapo kwa hoteli we are students pia, na pia students wengine tumeandika hapa, unaona?
Pia wanategemea kidogo.
So pia wanategemea kitu kidogo. Unaona, huwezi andika student kama kitu unapata hata wewe mwenyewe huwezi, hakuna kitu unapata.
Huwa hupati, sio?
So unaona unapata wenye tumeandika, wengine tumewafukuza kazi cause kazi hakuna, chakula tumepika inaharibika. That hata kesho sijui itapata kama 100% of the students wameenda nyumbani. So tunaumia vibaya sana
So your plea to the government in simple, it is that you believe the government has a capacity, eh, to solve this solve this issue.
because the government has a capacity to pay the lecturer because it doesn't matter the matter of time. The lecturers will get paid even next year, even so I don't understand. Next year, maybe next year they will be paid. I don't know where that money will come from. Government can do something so that they can be paid right now. So we as investors, we continue with our business activities.
And also students, you continue with your learning process.
Yeah, because students pia wanaathirika because there is a minimum time they are supposed to be in school. Unapata sasa wako kwa shule, they are wako nyumbani and they can involve themselves into some risky activities.
Hata wengine pia hawajaenda nyumbani pia.
Wengine hawajaenda nyumbani, so they are just idle, wako idle sana.
Wako humo humo tu, yeah.
I just want to tell president or whoever amehusika na hii kitu, just pay lecturers so everyone can be happy. We Gen Zs, I think we are 90% of this country. We are holding everything in this country. So if government is not even paying lecturers, so can we trust?
It means it is affecting a lot of things, huh?
We can't even trust the government because we can't say that pesa haiko yenye watalipa lecturers. Pesa iko kwa sababu watawalipa. So I don't know mbona wanachukua time kuwalipa.
Okay.
Watu wawalipe sahi so that things can continue running the way it's running.
Sure.
No? So tunaumia vibaya sana, kila mtu anaumia. Even wenye wako na rentals, wengine wanafunga nyumba wanaenda nyumbani. So unaona kupata watu wanaumia vibaya sana. So I don't know what government is planning with us. Yeah.
So point taken, bro.
But not even taken, points should be taken and dealt with, no. So tunaumia vibaya sana.
Sasa asante sana. Asante sana.
Sawa.
Kwa majina naitwa Anthony Mako.
Okay.
Hii kazi ya bodaboda kwa kisungumkuti, na hapa hii ni Njokerio, tumezoea wanafunzi sana sana, ndio ambapo tunapata pato letu la kila siku.
Okay. Okay. Okay.
Sasa hivi vile tunasikia kuna strike Egerton University, meenda wanafunzi wameanza kuenda moja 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 moja, tuwezi jua hii serikali inatupeleka wapi, ndio
Okay. Kwa hivyo wewe wasema kwamba vile wanafunzi sana sana ndio tegemeo lenu kubwa, sio?
hapa ya
So vile wamesambaratika hivi kidogo, kazi yenu imerudi chini.
mbaya sana.
So kwa hiyo wewe unahimiza nini serikali?
Hii serikali inafaa ishughulike juu ukisikia wanafunzi wanaenda nyumbani, bado sisi tunaelekea kufilisika kabisa. Hapa mategemeo yetu ni wanafunzi, yeah.
Okay. Sana sana tegemeo lenu kwa wingi ni wanafunzi, wanakuja wanasema umpeleke hapa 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 na pale hapa na pale, sio?
Wanafunzi peleka hapa, yeah,
So vile wamesambaratika hivi kidogo, kazi yenu imerudi chini.
imerudi chini kabisa.
So nyinyi kama wana bodaboda, ni mapendekezo yenu kwa serikali ni kwamba Iingilie,
Iingilie kati, ijue hii suluhisho itapatikana vipi,
ndio hali ya kawaida irejelee, sio?
irudi kawaida. Yeah.
Sasa asante sana Bwana Anthony. Asante.
Bluetooth mode.
Jina mimi ni Lucy Kiboi, mimi ni mfanyabiashara hapa Njokerio na ndio kama ni stock tumeleta kwa wingi, tunauza, lakini unapata ya jioni linapofika, wakati customers wanataka customers wawe wengi, wanakuwa wachache sana.
So,
Wachache ndio wanakuja wananunua, wengine pia ni wachache sana. Yani tumeathirika tena sana kwa sababu ya hii strike ya strike yenyewe ishe, ndio kazi irudi sawa, kwa sababu pia shule zilikuwa imefungwa long holiday, ilitu affect pia sana sisi kama wanabiashara hapa Njokerio, lakini after students wamerudi, at least we had some hope that kazi tutaweza kufanya kazi vizuri. Now and then strikes, unaona tena tuko affected zaidi tena zaidi. So mi ningependa government yetu ya Kenya iangalie mahitaji ya ma lecturers, iwalipe so that everything irudi sawa. We are being affected a lot and a lot. Yeah, and we still have to pay the taxes pia.
Sure. Na rent na kila kitu.
Yeah.
Habari yako?
Mzuri sana.
Jina yako ni nani bwana?
Naitwa Paul Lenkapati.
Paul nani? Paul?
Lenkapati.
Wewe ni mkaji hapa hapa Njokerio karibu Egerton hapa?
Mimi ni mkaaji hapa.
Okay.
Mimi ni caretaker ile
Kwa hizi hostels tunaona sema inaitwa hizi hostels.
hizi. Yeah.
So wewe unaelewa sisi ni wanahabari na tunataka kujua kutoka kwa wanabiashara wa huku Njokerio, sio?
Yeah. Yeah.
Unaelewa hapa Njokerio ni karibu, ni kijiji ambacho kinasaidia sana wanafunzi wa Egerton, si ndio?
Ndio. Yeah.
Kupata mahali pa kuishi na mambo mengine yote tu ile mahitaji yao, sio?
Ndio. Yeah.
So wewe kama caretaker unaelewa kwamba kumekuwa na mgomo.
Yeah. Ndio.
Alafu tayari naona hata plot yako hakuna watu.
Hakuna watu.
Nini inaendelea? Nini imefanyika? Nimekuathiri vipi wewe kama mwanabiashara wa hapa Njokerio?
Ya, Turudi nyuma kidogo. Tulikuwa watu walikuwa wameenda long holiday. Wakarudi muda kidogo. Wakaenda tena. Juu ya hiyo mgomo. Sasa
Hakukuwa na mgomo, ilikuwa tu ile kufunga ya kawaida.
Yeah. Sasa venye saa hizi lecturers wamegoma. Wanafunzi wameenda.
Wameenda nyumbani?
Wameenda nyumbani.
Kabisa. Hapa tuongea hivi hapa hakuna watu kabisa, ni wachache kabisa.
Ni wachache sana wako. Na hata wako almost kuenda. Yeah.
So hii mgomo imewaadhiri, Imewaadhirisha.
Imetuadhiri sana. Sio mimi peke yangu. Tuko hata na wengine wenzangu. Hakuna watu.
So itakuwa vipi wewe vile unaona wakienda nyumbani na wakae kwa muda mrefu, biashara yenu itakuwa affected vipi?
Itaenda chini kwa sababu hizi manyumba ndio tunategemea. Tuko na watoto tunasomesha. Ndio inatulipa mshahara. Sasa unaona wameenda bila kulipa manyumba.
Na umjua atalipa lini?
Hatujui.
Na mjui mgomo itachukua muda.
Hatujui itachukua muda gani.
So kwa hivyo wewe mapendekezo yako ni yapi kwa vyuo vikuu na kwa serikali?
Mimi maoni yangu, serikali yetu ikae chini na ma lecturers waongee pamoja, washughulikie lecturers ndio warudi. Yeah.
So na sana sana kunapokuwa na situation kama hino, unaona nini huwa sana sana kama wewe kama caretaker, sio? Kama sasa tunaona watu wameenda sana. Tunaona kwa kusema ukweli vile tunaona hakuna watu kwa hii plot yako.
Wameenda wengi sana. Hakuna.
Watu wameenda nyumbani.
Wameenda.
So insecurity huwa inakuwa vipi ama security huwa inakuwa vipi upande wa security?
Sasa security huwa ni ngumu sana kweli, kwa sababu tunawekea security vitu zao vio wakienda Wamefungia ndani.
Wamefungia ndani. Na mtawalipisha kwa huu muda ambao watakuwa wameenda nyumbani?
Wengi wanasema
hawatalipa kwa sababu wako kwa nyumba.
Kwa
Kwa hivyo hiyo ndio changamoto.
Hiyo ndio changamoto yenye tuko nayo.
Kwa sababu wanafunzi watasema Tulienda nyumbani.
Tulienda nyumbani.
Usinilipishe kwa hizi siku kwa sababu sikukuwa.
Sikukuwa.
Kwa hivyo ndio changamoto kubwa kwa nyinyi kama wawekezaji wa nyumba, sio?
Hiyo ndio changamoto Ndio. Yeah.
So wewe jambo lako ambao unahimiza serikali ni kwamba iingilie katikati.
Iingilie katikati, waongee na ma lecturers, wakae chini ndio wanafunzi warudi.
Yes. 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 Na pengine nikiweza tu kukuuliza kama hii plot yako wewe, kama hapa nyumba uko na ngapi?
Niko na nyumba 32.
32.
Yeah.
So na saizi unapoongea hivi karibu kama nyumba ngapi pengine watu wamebaki ndani?
Ni kama nyumba kama 10 hivi.
10 tu zimebaki ndani.
Yeah.
Na sasa
Na wako almost kuenda,
tayari wanasema anaenda.
Wanaenda.
Kwa hivyo kuna changamoto.
Tuko na changamoto.
So kwa hivyo wewe ulisema jina lako ni nani?
Paul.
Paul nani?
Lengapati.
Okay. Kwa hivyo sema tu jambo moja ambalo unataka serikali, uangalie kamera lenye unataka uambie serikali niweze kusikia vizuri, isikie kwamba kuna changamoto nyinyi kama hustlers, sio? Unaona? Hii mgomo imewaadhirisha na serikali ifanye jambo fulani ili mambo irudi kawaida.
Mimi jambo moja tu napendekeza kuambia serikali, serikali yetu tukufu ikae chini na hawa ma lecturers kwa sababu
Yes. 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 Wanaitwa waadhiri kwa lugha ya Kiswahili.
Sasa vizuri najua lecturers wakae chini na hawa wasuluhishe hiyo suluhisho, wanafunzi warudi.
Oh, okay. Yes. Yes. Yeah, okay.
Juu wenye wamebaki hapa nje wanarandaranda tu
Yes. Pia ni hatari kwa maisha yao pia kiasi.
kwa maisha yao, kwa sababu wanarandaranda tu kwa hii area.
Yes. Sure.
Yeah.
Okay.
Wakae chini waelewane, warudi na maisha yaendelee.
Okay. Kwa hivyo unaona hiyo ni kuna hatari fulani pia.
Kuna hatari kabisa kwetu na hata kwa wanafunzi wamebaki.
Okay. Okay.
Yeah.
Asante sana.
Karibu.
Habari yako ndugu?
Mzuri sana.
Kwa jina wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Josephat Angiri Abuswa.
Oh, okay. Wewe ni mkaaji hapa Njokerio, sio?
Mimi ni mkazi wa Njokerio kwa miaka mingi.
Oh, okay.
Yes.
Na wewe pia vile tunaona wewe pia ni mwanabiashara, sio?
Mimi ni mwanabiashara katika area ya Egerton.
Okay.
Njokerio, yeah.
Okay, na vile tuelewa sana sana biashara yenu nyinyi huwa sana sana mnategemea ile population ya wanafunzi wa Egerton, sio?
Ni kweli kabisa.
Na unaelewa kidogo hapo nyumaye kumekuwa na mgomo.
Yeah.
Waajiri waliweza kuitisha mgomo wakidai kwamba kuna fedha fulani serikali haijawalipa kwa muda mrefu, ndiposa sasa wakasema lazima sasa wakatize shughuli za kawaida ili kusisitiza serikali iweze kuwapa hiyo pesa.
Ni kweli.
Na kidogo tumeona wanafunzi wengi wameweza kusafiri kurudi nyumbani, hata wengine wamesambaratika pia.
Ni kweli.
Hata tunapoongea hivi, hata wengine tujue wako wapi na tuelewe nini inaendelea kwao, sio?
Ndio. Ni kweli.
So nyinyi kama wanabiashara wa Njokerio ama wewe kwa binafsi, we hii mgomo ama hii situation imekuaffect kwa njia gani?
Kwa kweli kabisa mgomo huu umeweza ku affect hasa sana upande wa biashara, imeenda chini. Pia idara ya manyumba, kuna manyumba tuko nazo za kukodesha.
Oh, pia wewe uko na nyumba pia za kukodesha?
Yes, pia wameziwacha na wameenda nyumbani.
Okay. Okay.
Kwa hivyo kwa kweli kabisa maeneo haya yetu ya Njokerio hutegemea wanafunzi sana katika biashara.
Wanafunzi sana sana. Okay.
Kwa hivyo wanapotoka hapa, biashara zetu nazo zinaenda chini, Zinaenda chini.
Zinaenda chini. So wewe kwa maoni yako ama waweza wahimiza nini maybe pengine wale wasimamizi wa vyuo vikuu au serikali ifanye jambo gani, ama what is your opinion about the whole situation?
Naomba serikali sana ishughulikie swala hili la mgomo, kwa sababu jambo hili likienda kwa muda, hali ya kiuchumi ya area hii itaweza kusambaratika
Itarudi chini na ita affect watu wengi sana.
Na watu wengi watapoteza makazi zao, wengi wanafanya biashara za wanategemea wanafunzi.
Wanategemea hiyo economy ya wanafunzi, sio?
Yeah. Kwa hivyo naomba serikali ishughulikie sana mgomo huu ukaweza kumalizika ili hali ya kawaida ikaweza kurejelea.
Okay. Kwa sababu unaelewa kama mwanabiashara kidogo hapo nyuma wamekuwa long holiday, ile tunasema likizo la muda mrefu, sio?
Yes.
Wakarudi tu hata mwezi mmoja ijaisha, sio?
Ndio.
Na waliporudi kidogo nikaona wanabiashara wengi wakaweza kuongeza ile stock, tunasema stock, sio?
Ndio. Yeah.
Ili wakitarajia kwamba unaona Ile pesa ambao wametumia kuongeza hiyo stock, wanafunzi watapokuwa hapa itaweza kurudi. Sasa pia wewe unaweza kuwa umekuwa affected na hilo jambo.
Hiyo ni kweli kabisa. Baadhi yetu after long holiday biashara zilikuwa zimeanguka. Kwa hivyo tulienda katika idara za mikopo tukakopa fedha ili tukaweze kuboost biashara zetu. Lakini baada ya mgomo kuingia, tumeshindwa hata kuweza kulipa mikopo yetu kwa sababu hatuna biashara, zimeenda chini. Yes.
So kwa hivyo nataka tu utaje jambo moja mbili tu, uangalie kamera na ile tu jambo ambalo unaweza ukataka kuhimiza serikali yetu ifanye, kwa sababu unaelewa nyinyi ni wanabiashara wadogo, sio? Kwa kimombo tunasema small business, unaona, organization, sio?
Yes.
Nyinyi you are just like hustlers, sio?
Yes.
Ile ambayo serikali ambayo iko kwa mamlaka saizi ilikuwa inazingatia sana kutaka kuinua hustlers, sio?
Hustler, yeah.
So wewe kama hustler, unaona, uweze kuhimiza nini serikali, unaona, sana sana kupitia hiyo mgomo ambayo inaendelea?
Na kila kitu ambacho ningependa kuhimiza serikali ni ya kwamba iweze kushughulikia hali hii, ikawape lecturers wetu fedha zao,
Manake ni haki yao.
Kwa sababu ni haki zao, ili hali ya kawaida ikaweze kurejelea hapo katika area yetu.
Na at least wale small business owners waweze pia nao kuhustle, waweze at least kujidumu kimaisha, sio?
Kujiinua. Yeah.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana.
Haya.
Thank you.
Nikikuja na 5 siwezi chukua.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lamek Mogeni.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mkaaji hapa Njokerio, sio?
Yeah, mimi ni mkaaji wa hapa Njokerio.
Na wewe pia ni mwanabiashara hapa Njokerio, sio?
Mimi ni mwanabiashara hapa Njokerio.
Na sisi tuwaelewa kwamba tegemeo lenu kubwa ni wanafunzi wa Egerton University. Tuwaelewa kwamba, unaona, tegemeo lenu kubwa ni wanafunzi wa Egerton University, si ndio?
Naam.
So hapa Njokerio wewe unajihusisha na biashara gani?
Mimi kama mnavyoona najihusisha na biashara ya kuuza mayai, chips na bajia.
Na ile products za meat products, sio?
Na meat products.
Tuseme generally tu ni zile snacks. Tunasema snacks kwa lugha ya Kimombo, sio?
Naam. Naam.
So sana sana vile unaweza kiri kwamba tegemeo lenu kubwa ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton, sio?
Naam.
Na uelewa kwamba hivi hapa nyuma ya kiasi waadhiri wa chuo kikuu cha Egerton pamoja na vyuo vingine vya serikali waliweza kuitisha mgomo, sio?
Naam.
Na wakaanza mgomo yao na kidogo ile shughuli ya masomo ikakatizika. Wanafunzi wetu wakaanza kuwa hawaendi shule, hawasomi, na kidogo wakaanza kusambaratika, wengi wengi sana wameenda nyumbani.
Naam.
So hilo jambo linaweza kuwa limeathiri vipi biashara yenu?
Kama tulivyosema awali, wanafunzi ndio tunategemea sana katika eneo hili.
Sure.
Na sasa vile hao waadhiri wakuu walienda katika mgomo, biashara imerudi chini sana kwa kuwa wanafunzi wengi wameenda nyumbani, wengine wanakaa kwa nyumba sana. Unajua wakati wanafunzi wanapita hapa ndio angalau mtu anasikia wacha nikule mayai, mtu anahisi hiyo kiu. Lakini sasa wengi wako kwa nyumba, wengine wako nyumbani. Sasa biashara imerudi chini sana.
So nyinyi sana sana huwa mnafanya ile kusema ile kuweka stock, kuongeza kuweka stock, kuongeza stock.
Naam.
So kidogo unaweza kumbuka kwamba kulikuwa na ile long holiday, sio?
Naam.
Kidogo biashara ikasimama sana.
Naam.
Wamekuja kidogo hivi hata mwezi mmoja haijaisha, sio?
Moja haijaisha.
Tayari hiyo matatizo pia imetokea. So kwa hivyo mlikuwa mmejitayarisha kiasi mkawekeza pesa zenu katika ile tunasema ni stock, sio?
Naam.
Ambapo sasa hivi mwaona kama zimesimama.
Naam.
So waweza himiza nini serikali? Maanake kile tunajua kila kitu inaishia na serikali. Ifanye jambo gani ili kila kitu rudi kawaida?
Na mimi ningeomba serikali kama wanaweza lipa hawa wafadhili Ili warudi ndo biashara yetu angalau. Unajua wengine tulikuwa tumenunua stock kubwa sana na kukosa wanafunzi ambao ndo wanasupport biashara yetu, hiyo stock yetu inakuwa ni kama zingine zinaharibika kama viazi, Kama mayai, vitu kama hizo zinaharibika.
Mayai.
So hizo vitu tungeomba serikali ya kwamba wangewalipa hao wafadhili ama angalau waongee na wao ili warudi biashara yetu iendelee kama
Mayai.
Sababu tuko na mahitaji, tuko na watoto kama vile unaona mtoto ndio huyo hapa Anataka hivi, anataka hii, anataka hii, unaona, na hii ni tegemeo kama hii, kama small business enterprises, si ndio?
Kama huyu anaomba mayai. Naam.
Tegemeo lenu kubwa ni ile hustling. Maanake hata ukikumbuka kidogo, hii serikali ilikuwa inasema ni serikali ya hustlers, sio?
Hustlers.
Na kama vile tunaweza jua hii ni hustling, sio?
Naam.
So ifanye jambo at least, unaona, muendelee kuhustle, kuendelea kujiinua kidogo, sio?
Naam.
Asante sana ndugu yangu.
Karibu.
Asante. So kwa jina, mwanadada, we ni nani?
Kwa majina naitangwa Eunice au Mama Mageu, Mama Soko.
Okay. Na we ni mkaji hapa Njokerio, sio?
Eh, mimi ni mkaaji wa Njokerio.
Na vile naona pia wewe unaendeza biashara kidogo hapa na pale hapa Njokerio, sio?
Eh.
Na tegemeo lako kubwa sana sana, tuelewe hapa Njokerio wanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton wanakaa kwa wingi na wanatembea kwa wingi hapa, sio?
Eh, kabisa.
Kwa hivyo kidogo naweza sema tegemeo lenu kubwa hapa kama wanabiashara ni wanafunzi wa chuo kikuu, sio?
Eh, ni hivyo.
Na unaweza elewa kwamba muda kidogo hapa nyuma waadhiri wa chuo au walimu wa chuo waliweza kuitisha mgomo wakidai kwamba serikali inafaa walipe fedha fulani ndiposa waendelee na kazi yao ya ualimu, sio?
Eh, ndio.
Alafu tukaona wanafunzi wengi wakaweza kutoka shuleni wakaenda nyumbani, wamesambaratika, ambapo tunapoongea hivi hakuna wanafunzi kabisa kabisa, wengi wameenda kabisa nyumbani. So hilo jambo linaweza kuwa limekuathiri vipi ya kibiashara?
Kama mimi huwa nasupplyia nini hoteli carrot. Saa hii iko chini kabisa. Kwa hoteli moja ilikuwa nakula karoti debe mbili. Saa hii napeleka moja. Hiyo ndio tegemeo kwanza mimi Eunice kwa hii soko yangu. Juu income iko low. Kwa ndoo moja kwa hoteli moja ni vibaya sana. Income kwa hivyo mimi inanisaidia kulipa school fees, kibanda na store.
Kwa hivyo pia wewe wasema pia wewe tegemeo lako kubwa hapa unapo hustle hilo, unaona uko na watoto pia wewe shuleni, unafaa ulipe rent na
School fees kwanza hapa pamefinywa kwanza, next year niko na grade 1. Tegemeo yangu ni wanafunzi, kwa hivyo sasa hata nashindwa kwenye nitatoa school fees ya next year.
Kwa hivyo vile wanafunzi walifungua shule, manake hapa utakumbuka kwamba kulikuwa na long holiday, sio?
Yes.
Na wakaweza kurudi hata mwezi mmoja ijaisha, sio?
Ijaisha, eh.
Na ukaweza pengine kutafuta hela kidogo ukawekeleza kwa ile tunaita stock, sio? Alafu ukaweza kununua stock, ukaweza pengine hata kulipa, kuchukua loan kidogo, ukalipa wale ambao wanakusupply, sio?
Eh.
Hoping that you will return, isn't it?
Hiyo mpesa, eh.
So kwa hivyo tunapoongea hivi kila kitu imesimama
kabisa. In fact sasa nilichukua loan, sijaweza kulipa, hoteli iko chini na shule nitaelekea wapi? Hata ndio ningeomba Mwenyezi Mungu malecturer warudi, ndio niposa hata mahoteli ziweze kukula, wanafunzi waweze kukula vizuri kwa mahoteli, ndio na mimi niweze kusupply carrot na hapa kwa kibanda yangu. Mimi ningeomba sana malecturer warudi kwa makazi zao.
Tumesikia na asante sana. Tunaomba Mungu ataingilia na kila kitu itarudi, itarejea. Asante.
Karibu.